Wewe umejuaje? Na wewe ni nani?
Kuhusu jina langu hilo halikuhusu, ila nataka nikwambie jambo hili. Ukitaka kumpata mdogo wako, naomba unisaidie kuipata shilingi 20.
Shilingi 20? Mbona ananichanganya? Ina maana huyu ndo alomchukua mdogo wangu au? Atanieleza.
Shilingi 20, shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika
Ndugu wangu, salama, naendeleaje?
kwa ajili ya shilingi 20.
Marahaba, niambie ndugu wangu.
Uko wapi Mwokozi, uje utusaidie?
Kwani upo wapi sasa hivi?
Oh,
Ah, basi sawa, mimi nitakuja huko nyumbani kwako.
shilingi
Ah, sawa.
shilingi inatumiza shilingi ya tunalia, tunalia, we Mola wetu tunaumia.
Unamfuatilia huyo msichana kwa kutaka kukwambia mdogo wako alipo, unafikiri ni rahisi?
Wewe ni nani? Na umejuaje kama mimi namfuatilia yule msichana?
Nisikilize nikwambie, acha kudadisi sana. Unachotakiwa kuanzia sasa hivi kufanya kazi uliyoambiwa.
Mbona kama nazidi kuchanganyikiwa? Kwani shilingi 20 na nini? Ni Mungu wangu.
Shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika.
Mbibo, we Mbibo, we Mbibo,
Naam.
vipi? Mbona toka ulivyokuja nashangaa leo na kuona uko serious, kuelewelewi. Una matatizo gani kwani?
Ni kweli mama, nina matatizo makubwa sana, sijui nayatatua vipi.
Matatizo ni matatizo gani hayo makubwa yanayokusibu?
Matatizo yanayonisumbua mama, ya familia yangu na mimi mwenyewe binafsi na matatizo.
Hayo matatizo ya kifamilia kama yepi?
Unamfahamu yule mdogo wangu Doni?
Namfahamu, ana matatizo gani kwani? Haya kweli ni matatizo. Na matatizo yako mwenyewe binafsi?
Na matatizo yangu mimi mwenyewe, kuna msichana nimekutana naye
Ehe, ikawaje we msichana?
nikamtongoza, hajakubali, ila kama namhitaji ili anikubali nimtafutie shilingi 20.
Unasemaje?
Ndio hivyo mama, kaniambia nimtafutie shilingi 20. Alafu mama, ili jambo mbona kama unalitambua?
Hebu subiri kwanza, wewe msubiri hapo hapo.
Mfuatilie.
Baby,
Kuna nini mama, mbona nitisha?
Wewe zingatia nilichokwambia.
Kuna nini kinachoendelea? Ndio ile swala la shilingi 20 limefika kwa mama. Hebu ngoja niende kwa mama kwanza. Kwa mdogo wangu nitaenda hata kesho.
Ha, sasa mwanangu, nakuomba nenda nyumbani, tutakuja kuongea siku nyingine.
Mama, mbona kama sielewi?
Shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika kwa ajili ya shilingi 20. Uko wapi Mwokozi, uje utusaidie? Oh, shilingi 20 inatumiza, shilingi ya tunalia, tunalia, we Mola wetu tunaumia, imetutoka amani, keti yako mioyo imetoweka amani, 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 tusaidie. Amani, amani, tusaidie.
Dada vipi? Mbona upo katika hali hiyo? Unaumwa au?
Hapana kaka yangu, wala hata siumwi. Nimepotelewa na mdogo wangu.
Umepotelewa na mdogo wako? Mdogo wako huyu aliyepotea ni mdogo au ni mkubwa?
Sio mdogo, ni mkubwa, anaitwa Tunu.
Tunu? Tunu gani ambayo unamzungumzia wewe? Au mwanamke wake Doni?
Ndiyo, ni huyo huyo.
Ina maana dada, Tunu ni mdogo wako wewe?
Ndiyo, mimi ni dada yake.
Du, pole sana dada yangu, lakini mimi nilikuwa naona kama vile hapa si sehemu salama. Kwani unaenda hivi au hivi? Huku si ndo nyumbani?
Ndiyo.
Basi twende nyumbani ukanieleze vizuri.
Sawa.
Ah, twende.
Shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika kwa ajili ya shilingi 20. Uko wapi Mwokozi?
Mbona nashindwa kuelewa kwa nini yanatokea haya mambo mengi sana? Kwani mimi ni nani? Na yule mama anayetokeaga Unayekutana naye kila siku ni nani? Hasa mama vipi huyu? Mbona nitazama sana? Atajua mwenyewe. Na kila anapokutana na mimi huwa ananishangaa sana. Sasa shida ni nini? Alafu na kaka naye nimempanga toka majuzi, lakini hataki kunifuatilia. Jana aliniahidi kwamba atakuja, naye hakuja. Ngoja nimfuate, ngoja nimfuate ili aniambie nini kinachoendelea kwangu mimi.
Shilingi, oh, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika kwa ajili ya shilingi 20. Uko wapi Mwokozi, uje utusaidie.
Pengo, unajua mpaka sasa hivi mdogo wangu sielewi hata yuko wapi na nitampataje.
Unajua hili swala limekuwa ni changamoto kubwa sana, sijui tunaanzia wapi na tunaishia wapi, nashindwa hata kuelewa. Leo kapotea huyu, kesho kapotea yule, yani tafalani.
Pengo, mi nachoomba unisaidie. Si unajua nipo mimi tu na mdogo wangu, naomba unisaidie.
Duh, sasa shemeji, mimi nitakusaidiaje hapa na mtu kashapotea? Sema nimepata wazo, unawaza tungeenda kwa kakake na AUKAUKI, huenda akatusaidia.
Sawa, hata hivyo utakuwa unanisaidia sana. Au twende kwa AUKAUKI mradi atupeleke kwa kakake.
Ah, huyo AUKAUKI bwana, jana tulienda kwake hatujamkuta.
Shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika kwa ajili ya shilingi 20.
Kaka. Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, hujambo?
Mimi sijambo kaka. Alafu mbona jana hujatokea?
Jana mdogo wangu nilibanwa na kazi, ila hapa ndo nilikuelekea nyumbani kwako. Sijui unaelekea wapi sasa hivi.
Kaka, baada ya kukuona kimya nikaamua leo kuja kwako. Hivyo saa hizi unavyoona nilikuwa nakuja kwako.
Basi sawa, kama ulikuwa unakuja nyumbani kwangu, twende tukazungumze nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Tunaumia, imetutoka amani, keti yako mioyo imetoweka amani, amani, amani.
Naona tumekutana tena. Katika njia zangu mimi ninazopita na wewe unapita humo humo.
Lazima nipite njia yoyote utakayopita wewe na mimi nitapita mpaka nipate kile kitu changu ninachokitaka.
Unanifurahisha sana. Unadhani ni rahisi kama hivyo unavyodhani wewe?
Na kama kuna kundi liko nyuma yako, tena kawape taarifa
ya kwamba vita ndo kwanza inaenda kuanza, na utanijua Bedui ni nani.
Unataka nikujue Bedui ni nani eh? Labda nikwambie kitu usichokielewa. Hii vita ya nyenyele we mende uiwezi. Sasa nakwambia hivi, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. We kwangu mtoto mdogo tu, hata hapa haujali. Usije ukawapa tabu ndugu zako. Na kuheshimu tena, na kuheshimu sana. Sitaki unifuatilie. Pumbavu wewe.
Kwa kuongea anajua kuongea, lakini asolijua ni sawa na usiku wa kiza. Ngoja muda ufike, alafu utaongea.